Jesu Busa. Umurena wa marena, Kgosi ya dikgosi, Horia baosaya. Jesu Busa. Somebody help me. Busa, Jesu Busa. Everybody worship him. Nobody but him. Busa Jesu. Hey, Ane Busa. Sing with me. Umurena wa marena. Kgosi. Busa. The presence of the Lord is in this place.
Ya leo napenda kuwasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
One more time, raise your voice.
Na Jumapili hii ni Jumapili ya baraka ambayo Mungu ametujalia tena. Kabla sijaenda kuwaletea neno la Mungu, naomba tushukuru pamoja. Baba Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa sababu ya siku njema, siku ambaye Bwana umefanya kwa utukufu wako mwenyewe. Asante kwa sababu ya wasikilizaji, watu ambayo wananiona katika mtandao huu, na waweka mikononi mwako. Mungu unayejibu, jibu mahitaji yao. Wakiwepo wagonjwa, waponye kwa neno lako. Mungu, nakushukuru kwa neno hili ambapo Bwana umetupa asubuhi. Naomba iguse kila moja. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Basi kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji Joel Olalashe wa kanisa hili la FPFK Loitokitok. Napenda niwaletee ujumbe wa siku ya leo. Na neno ambayo nataka tushiriki pamoja ni katika kitabu cha Mathayo mlango wake wa 25, na tutasoma mistari hizo kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Naomba nisome pamoja. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Mstari wa 4, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinasimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda kuleta neno la Mungu asubuhi ya leo, na topic yake ni kukesha tunapomngoja Kristo arudi mara ya pili. Maneno haya ambapo tumesoma kwa siku ya leo ni mfano wa wanawali 10. Biblia inasema kwamba kulikuwa na wanawali 10, wengine wapumbavu na watano wengine wenye busara. Na leo napoongea maneno haya, napenda kabisa niongee na wewe mtu wa Mungu, kwa sababu Juzi tulikuwa tunasherekea mambo ya ufufuo wa Kristo, kwamba Yesu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu na alipaa kwenda juu, ameketi mkono wa kuume. Sasa yeye ndiye mwombezi, anatuombea. Lakini kuna mtihani wa pili ambapo umebaki, ambayo sasa ni kurudi kwa mara ya pili kuja kulichukua kanisa lake alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Na katika neno hili tunazungumziwa habari ya wanawali 10. Biblia inaongea vizuri, inasema watano wenye busara na watano wapumbavu. Kwa hivyo ninapoongea kwa habari ya wanawali, kanisa la Mungu, kanisa la Kristo limetajwa vizuri kama bibi harusi ya Mungu. Kwa hivyo Kristo alipoenda, kulingana na Yohana 14 mstari wake wa kwanza unaendelea kusoma, anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mimi naenda kuandalia makao, ili mahali nilipo mimi nitarudi tena niwachukue kwangu. Na wakati wa kurudi kwa Kristo hata kuja tena kukanyaga dunia hii kama tulivyoona juzi. Lakini maandiko inasema kwamba atashuka pamoja na mwaliko na parapanda ya malaika na umati mkubwa. Na Biblia inasema kwamba hapo hewani sisi tutamlaki. Kwa hivyo kanisa la Mungu inabidi kwamba wajiandae, kwa sababu sisi ndio tutanyakuliwa. Na maandiko yanasema vizuri katika Wathesalonike kwamba hatutawatangulia wao waliolala. Kwa hivyo watafufuliwa kwanza, sisi tutabadilishwa wapendwa, alafu tumlaki Bwana hewani. Jina la Bwana libarikiwe. Na asubuhi ya leo napenda tu niongee maneno haya ya wanawali hawa wa 10, kwamba Biblia inasema kwamba wale wenye busara walikesha, na hapo ndipo neno letu lipo, kwamba kukesha, tunapoona mambo yanayotokea, changamoto ya maisha, mapito unayepitia, wengi sasa wamelegea, wengi wamechoka katika kumngoja Kristo. Hata wengi wamechoka, wanasema yuko wapi yule ambaye tulikuwa tunaambiwa anakuja? Lakini Biblia inasema siku msioijua atakuja kama mwizi. Kwa hivyo kazi yetu tuliyopewa, mama mtumishi wa Mungu, mzee mtumishi wa Mungu, vijana wateule wa Bwana, mahali mnaponiona, kazi tuliyopewa tukeshe, kwa sababu karibuni Yesu anakuja. Na Biblia inasema walikuwa na taa zao na pia mafuta. Hii mafuta ni nini? Wakati walipokuwa bwana harusi alipokuja usiku wa manane, mfano huu ni mzuri sana. Akasema wale wapumbavu walikuwa na taa, kwa hivyo walikuwa na dini yao safi, lakini hawana wokovu, hawana Mungu, hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Ni wa dini tu kama yetu. Labda unaweza ukawa kwa dini hii ambapo ni ya kiroho ya Kipentekoste, lakini hauna mafuta, haujaokoka. Kristo atakapokuja haji kuchukua wenye dini, anakuja kuchukua wateule, watakatifu, watu ambao wamesafishwa. Yohana anasema katika Ufunuo mlango wa 7 akasema, nikaona umati mkubwa wametoka duniani kwenye ile dhiki, wamesafishwa mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo, wamekesha. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watano wenye busara hawakuwa tuna dini, hawakuwa tuna taa, lakini pia walikuwa na mafuta. Mafuta ni wokovu, mafuta ni kukaa ndani ya Kristo, kwamba mambo mengi yanapotokea, challenges mbalimbali, mpendwa wa Mungu, Biblia inasema katika hiyo mstari ambapo ni wa mwisho wa 13, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Nimeona manabii wengi, niseme wa uongo, waliotabiri mpaka wakachanganya akili za watu. Wanasema kwamba Kristo anakuja siku fulani, watu wanajiandaa, watu wanajipanga, lakini hiyo siku inapofika hajaja Kristo. Mimi ninaposimama mbele yenu naongea kusema Yesu yuaja tena, lakini hatujui siku wala hatujui saa. Tumepewa mtihani, kesheni, maana hamjui siku anapokuja Bwana. Tushiriki tena katika kitabu cha Luka. Luka mlango wake ni wa 21, Mstari wake wa 32 inasema hivi, 21 Luka mstari wake wa 32, amini nawaambieni kisasi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mstari wa 34, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia mzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea, kwa kusimama mbele ya Mwana wa Adamu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Napenda tena tunapomalizia kwamba Luka mwandishi wa kitabu hiki kuna mambo ambayo alisimamisha mbele yetu matatu. Jambo la kwanza aliongea akasema, angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na vitu vitatu. Jambo la kwanza akasema isije ikalemewa na nini? Na ulevi na ulafi. Halafu akasema na masumbufu ya maisha haya. Wapendwa, Biblia inasema wakati wa Nuhu walikuwa wanauza na kununua, walikuwa wanaoa na kuolewa. Kwa hivyo mambo iliendelea kawaida, lakini wasijue ile siku ambayo Bwana alikuwa anakuja kuleta gharika juu ya uso wa nchi. Na neno la asubuhi ni kwamba kukesha, tukeshe. Wale watu wakati wa Nuhu hawakukesha. Waliona Nuhu akitengeneza safina, mzee wewe fanya mambo yako, lakini sisi tutaendelea na maisha yetu. Lakini neno la Mungu asubuhi ya leo tumeangalia katika mstari huo wa 34, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Alafu akasema ili siku ile ya Bwana isije ikawakuta kwa ghafla. Ndugu yangu, hii ghafla ni kwamba hakuna nabii anayejua, hakuna mchungaji, hata bishop. Hatuwezi danganya, neno la Mungu halibadiliki. Na kama halibadiliki, hakuna mtu yoyote anayejua siku ambaye anakuja Bwana. Hata maandiko yanasema wala mwana hajui, ijapo ameketi mkono wa kuume wa Mungu, lakini anasema ila Baba mwenyewe. Lakini tunaona ni nini naonyesha, kuna dalili zinazoonyesha kwamba hayuko mbali, yuko mlangoni. Na kama yuko mlangoni, tumepewa mtihani sisi kukesha. Hata unapopitia changamoto, magonjwa, challenges mbalimbali kama hizi ambapo zimefanya makanisa mpaka kurudishiwa milango. Ninashukuru hata ukiwa nyumbani na jamii yako, msiache maombi, msiache kusoma neno. Kesheni na watoto wenu, kesheni na waume zenu, kesheni na wake zenu, maana hivi ghafla Yesu anakuja, na akija anachukua kanisa lililo safi. Bibi harusi tayari amepambwa kwa ajili ya bwana harusi. Neno la mwisho ili nimalizie pamoja katika Zaburi ya 130 inasomeka hivi, naongea juu ya kukesha. 130 na mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa sita inasema, Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, Kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Mstari wa 5, nimemungoja Bwana, roho yangu imemngoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu imemngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojayo asubuhi. Nafsi yangu. Huyu ni nabii wa Mungu Daudi, mtumishi wa Mungu aliyejifunza hata katika mapito mbalimbali. Daudi amepitia dhiki nyingi, lakini leo anakuwa ushuhuda wetu asubuhi ya leo. Wakati anapopitia vita, hajaenda sokoni kuongea juu ya shida yake, hajaenda nyumba kwa nyumba kuongea juu ya taabu yake, lakini moyo wake Daudi, yeye kile alichofanya kwamba alijifunza kumngoja Bwana. Na alimngoja Mungu kwa njia gani? Alimngoja Bwana kwa kuchochea. Ameingia kwenye mapango kuomba Mungu. Anasema moyo wangu na kulilia na kungoja kama walinzi wanangojea ikuche. Daudi anasema ndivyo ninavyomngoja Bwana. Wapendwa, tunapomalizia ninaomba hivi kulingana na neno hili ambapo tumesoma katika Luka. Luka anasema angalieni roho zenu isije ikalemewa na vitu hivyo vitatu: ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha haya. Unaweza ukawa haunywi chang'aa, haulewi kwa pombe, lakini umelewa shughuli. Mungu hana nafasi na wewe. Hata wakati kama huu Jumapili unashangaa watu huenda mashambani. Ningependa kuongea na watakatifu. Jumapili maintain kumtafuta uso wa Mungu. Fanya ibada na watoto wako, omba pamoja na wao, pigeni magoti. Msiruhusu mambo ya dunia, masumbufu ya maisha iwaweke mbali na Mungu. Namalizia nikisema, shika neno la Bwana. Acha ulevi wa dunia, acha ulafi, acha masumbufu. Mungoje Bwana kama Daudi anavyosema, walinzi waingojavyo asubuhi, ndivyo nafsi yangu inavyomngoja Bwana. Bwana akubariki, Bwana akutendee mema. Nataka ninapoenda kuomba, nataka niimbe wimbo fupi uko hapa, ile watenzi za rohoni namba 5. Nitarudia tu mara mbili halafu niwaombee katika jina la Yesu. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, utuposa tena hamu, utuondolea, na utakaponiita kuja kwako Bwana, uko kwako sintaacha kukusifu kweli. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana sikubali. Funga macho yako ninapoomba. Baba Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa mbingu na nchi, asubuhi ya leo Jumapili hii ya baraka ambaye Bwana umetujalia, nikaleta neno lako mbele ya watoto wako wote wanaoniangalia katika nchi yetu ya Kenya na mataifa ya mbali. Bwana wa mabwana, na waweka mikononi mwako. Wewe Yesu ulikesha ili kwamba tuweze hata kupata wokovu. Maisha yako Yesu ilikuwa ni maombi. Hata unapotoa hotuba unapanda juu ya mlima kukesha. Naomba hiyo roho ya kukesha kukungoja wewe, ili kwamba roho zetu isije ikalemewa wakati huu. Simama pamoja nasi.
Bariki mabara yote ya ulimwengu, na waweka mikononi mwako, hata kwa sababu ya taifa letu la Kenya, na liinua mbele ya uso wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana, simama na nchi hii, tuokoe na maadui walioko ndani ya nchi na hata nje. Tumewaweka mikononi mwako viongozi wetu, akiwepo rais wa jamhuri na naibu yake na uongozi wote katika jamhuri ya Kenya. Baba, pokea sifa. Asante kwa sababu ya kanisa lako tukufu ulilolinunua kwa damu yako. Washirika wetu na wasio washirika wetu wa FPFK wote na waweka mikononi mwako. Mwili wa Yesu Kristo duniani, naomba uwape neema na roho ya kukesha. Asante kwa sababu ya taifa la Wayahudi, tunawakumbuka e Bwana. Naomba kwa sababu kupitia wao sisi mataifa tumeokolewa. Baba, pokea sifa. Tunapomalizia ibada tunasema pokea sifa na utukufu. Bariki kila moja, wajibu mahitaji yao, waponya magonjwa, hata ugonjwa kama hiyo ya korona tunailaani kwa jina la Yesu, tunaiua makali yake kwa damu ya Yesu. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Amen.